Unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Ah, acha acha acha.
We, kaa huko.
Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja.
Hebu niambie, wewe unamjua huyu?
Kai. Kuja kuja.
Unajua nakuheshimu sana wewe.
Najua ana mama, mimi sitaki kukupoint.
Nakuheshimu sana wewe.
Sitaki kukupoint. Najua unaniheshimu na usinipoint juu na mimi niko na mama.
Nakuheshimu sana wewe.
Hello guys, aseni TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Nimerudi tena, walikuwa wamesema nataka kumeet John. Mama Sylvia amesema nataka kumeet John, nikaamua kumleta. John ameshafika tayari. So I think mmeshaona hiyo video nimewapostia hapo nyuma. Remember subscribe, pia mcomment na pia mshare. So, Mama Sylvia, ndio huyu John. John, mambo?
Poa sana, nashukuru.
Mama Sylvia alisema leo anataka kukuona.
Nimefika.
Alisema hii mambo ya pesa ndio imemfanya ametoka ushago mpaka Nairobi.
Sasa habari yako mama?
Mzuri sana John.
Yeah, so nilipigiwa simu nikaambiwa huko, lakini sikuwa nimeambiwa kama ni wewe uko hapa. Juu niliambiwa kama kuna mgeni alikuwa huko. So nimefurahi kukuona. Yeah.
Mimi sijakuja hapa kama nimefurahi. Hata kama umefurahia, mimi sijafurahia. Manake nasikia wewe ndio ulikula pesa za msichana yangu. Sasa mimi niko hapa unipe hizo pesa. Nilikuona na nikadhania wewe ni kijana mzuri sana. Kumbe wewe ni mwizi. Nataka pesa za mtoto yangu. Mimi sikujua ati ulikuja nyumbani kujulisha msichana wangu mkae naye vizuri na kumbe huku kando una mke. Sasa nataka zile pesa msichana yangu alikuwa anakutumia. Nazitaka sasa.
John, si umesikia vile mama amesema? So wewe jua vile utampea hiyo pesa, mimi sitaki kujua sasa hapo.
Hebu nikuulize, mamako ndo alikuwa ananitumia pesa, ndo sasa niambie nipe pesa.
Pesa mamangu ni kama yangu, juu yeye ndo alinishughulikia niende huko. Unasikia? Unajua alispend pesa ngapi ndo niende huko? So wewe jua vile utafanya unitolee pesa yenye uko nayo.
Ukienda huko
Hiyo project yako, eh? Nini hiyo project yako yenye umetumia, hiyo tuweke kando kwanza. Leta yenye umebakisha basi. Mama rudi nayo. Mimi sitaki maibu ndogo ndogo. Ah.
Ndo nakuuliza tena narudia. Kwanza ukitoka uende hapo, ulikuwa kwa nani? Si ulikuwa kwangu? Mimi ndo nilikuwa najua venye utakula, sio mamako.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa najua venye utavaa, sio mamako. Sasa saa hii umekuja kuniambia eti pesa ya sasa pesa yangu, mbona mimi sijakuambia pesa yangu ni ya mamangu ama ni ya babangu? Wewe uniambie eti sijui pesa yako na ndio ya mamako. Kwani mamako ndo alikuwa ananitumia pesa? Na kitu ingine, mamako ako hapa na muheshimu sana. Naona? Mama, umefanya makosa sana kuniita mwizi. Mimi sio mwizi. Wewe umezaa vijana. Unaweza sikia vizuri sana wakiitwa wezi.
Na wewe ukiwa na mtoto yako, mtoto yako aibie msichana ya mtu, unaweza sikia vizuri sana.
Nani amekuambia nimeiba? Amekuambia hivyo?
Yaani kama kwa sababu pesa za msichana yangu umezitumia na njia isiyofaa. Na
Kwanza ako na bibi mama, mimi hata sikuwa najua ako na bibi na mtoto.
sasa unaona?
Mimi mwenyewe umeniuliza iko wapi, nikuambie iko wapi?
Sasa ikiwa kama msichana wangu amekuja na msichana hana pesa, anasema aliinvest pesa kwako. Ungekuwa ni kijana mzuri ungeniambia mam, ndio hizi pesa nilisimamisha hapa. Lakini mambo ya kuniambia sijui nyumba, sijui watu, hii sitaki kujua. Nataka pesa.
Mama kwanza umuulize wewe mwanamke mwenye ako naye ni mwanamke mgani na mtoto.
Tuheshimiane, nataka pesa.
Mi unajua hiyo ndio inaniboa hata.
Kwanza nasikia uko na bibi na mtoto. Mbona unadanganya msichana wangu?
Hapana, usiniulize hiyo swali yenye huyo anakuambia.
Si ni ukweli?
Juu wewe hufai kuniuliza hiyo swali.
Ile siku nikitoka airport alikuwa na mwanamke na mtoto.
Sasa ona.
Sasa hizo ni gani?
Hata ni heri ningelikuwa hiyo airport.
Mi hata sitaki mambo yako.
Ni heri ningekuja hiyo airport.
Ungekuja juu mtoto wako hata si mwaminifu. Mbona hakukupigia simu wewe kama wewe ni mzazi wake anakupenda?
Atatoka aje ushago mpaka Nairobi airport kunichukua?
Aku, wait, wait.
Aje? Ha?
Wakati ulikuwa unaenda, mamaka alikupeleka hapo airport?
Ha?
Si kumpeleka, lakini nilikuwa nangoja mtoto wangu nikiwa na furaha, maanake nilikuwa ushago, nilijua amekuja na mambo mazuri.
Hey, sikieni huyu.
Sasa akikuja kuniambia pesa aliinvest kwako na wewe mwenyewe hauna pesa, unataka nifanye?
Alikuambia anakuja lini?
Si nilikwambia mama?
Saa hii ndo saa hii
Aliniambia anakuja.
Si saa hii tulikuwa tukiongea kwa simu hadi ile siku nilikuja, si ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua.
Alafu ningemwambia atoke aje ushago.
Na ulijua kama wana meet na huyu?
Sikujua.
Kwa sababu nilitarajia msichana wangu akuje nimpokee vizuri.
Juu unajua kama mzazi, kama ile uliambia mamako kama mzazi, like angekuwa ni ile furaha ya kutoka nyumbani akuje najua umekaa sana majuu, si ndio?
Yes, exactly. Yeah.
Akuje kupatana na wewe.
Yeah.
Sasa kama ulimwambia mbona hakukuja?
Acha nikwambie, hakuna vile mama anaweza toka ushago all the way kuja kunichukua airport.
Mbona?
Nilikuwa najua tu atakuja siku ingine after nishatoka, after nishafika.
Mbona?
Unaona? Singemwambia kuja hiyo siku.
Sasa mamako alikuwa anajua ukikuja airport utaenda kwa nani?
Alikuwa anajua nikikuja airport naenda kwangu of course. Si anajua naishi na yeye. Yeah.
Alikuwa.
Sasa mimi hiyo siku nikasirika vile mwanamke mwingine alikuja.
Sasa hiyo kwako ni gani? Ni huko kwetu Ushago ama ni huko Nairobi?
Kwani tulikuwa tunaishi wapi na wewe nikitoka hapa? Si nilikuwa naishi na wewe?
Okay. Mama, sasa mimi nataka kukuambia pesa ziko. Hapo usiwe na shaka. Pesa iko. Though hiyo pesa tutangoja kidogo.
Tutangoja mpaka lini?
Tutangoja kidogo, ndo maana nakwambia.
Okay, hiyo pesa like inakuja ama ni nyumba ama ni kitu umefanya? Juu ulisema umejenga nyumba.
Sasa mama anataka pesa ama anataka nyumba?
Kwani unataka kuniambia hiyo nyumba yenye umejenga 3 bedrooms itamaliza hiyo pesa yote? Eh, haiwezi, bado kuna yenye imebaki mob sana. Si eti 3 bedrooms, kwani 3 bedrooms ni how much? Ah.
Unajua huko Nairobi hapa si kwangu, eti niende mahali nijenge nyumba. Unajua shamba inafaa kununuliwa. Eh? Hapo wewe umesikia ni nyumba, lakini wewe upige hesabu. Nilikwambia ukienda huko si eti sikuwa na kazi.
Si bado haiko complete hiyo building.
Nilikuwa na kazi.
Hiyo building bado haiko complete.
Hii pesa yenye unajipiga kifua yenye ulikuwa unatengeneza ni ngapi hizi?
Ama? Ati ni ngapi?
Eh.
Sasa fanya hivi. Baki na hiyo nyumba umeinvest. Mimi nipe zangu zote zenye nimekutumia basi. Kama umeanza kuongea vibaya hivyo ama?
Si vibaya.
Sasa hizo ni gani unaongea aje mbele ya mama? Si umuoneshe hata heshima kidogo.
Wewe ndo umefanya nimeongea hivyo.
Usiongee hivyo mbele ya mamangu tafadhali.
Sasa mama utafanya aje juu?
Sasa mimi hapa naona nitachukua action. Maana yake mimi nataka pesa za msichana yangu. Umeniambia ningoje. Ningoje mpaka lini?
Heri hata angetuelezea tuendeni kuna nyumba.
Juu mama amesema anakaa anataka kutoka Nairobi isida kesho ama kesho kutwa.
Unajua Fei, nataka ujue hivi. Hiyo nyumba iko mahali. Siwezi amka leo asubuhi eti naenda kuchukua hiyo nyumba. Si niliwaambia ni serikali imeingia hapo, that's why hata hiyo nyumba haijaisha.
Sasa
Si ni hivyo? Sasa ukiniambia eti nipe pesa, mimi nitatoa hiyo pesa wapi?
We?
Eh? Nitatoa pesa wapi?
Sasa mimi sitaki mambo mengi.
Ukiniambia unataka pesa saa hii. Eh?
Mimi nimekuja, nimetoka ushago, kwenye nimetoka nataka pesa. Sababu najua msichana yangu alienda kutafuta pesa. Mimi kitu yenye nataka, nataka pesa.
At least hata ungekuwa hata na kitu kidogo ya kupea mama basi arudi, si ndio? Sasa atarudi ushago mkono tupu.
Angalia vile nafanana, angalia vile nafanana.
Atarudi ushago hivyo aje?
Eh?
Ah.
Nataka pesa. Manake kule nyumbani kuna wenye wanaongoja pesa.
Sasa wewe ukiita mamu kutoka ushago, ulimuita akuje kuchukua pesa?
Nilimuita akuje achukue hata kitu yenye msichana wake ameleta. Sasa wewe nilikuwa nikikutumia pesa.
Na wewe nilikuambia sasa basi wacha nitawapeleka kwa hiyo nyumba mchukue.
Eh? Sisi tunataka
Sisi tutaki
Manake
pesa.
nyumba, tutaki nyumba, sisi tunataka
sasa mnataka nini?
Juu wewe ukijenga hiyo nyumba uliniambia.
pesa.
Ukinunua plot uliniambia.
Sikukwambia.
Ungeniambia kwanza ndo nikwambie kama ndio itakuwa right decision ama itakuwa hivi hivi, si ndio? Eh, ungenielezea kwanza.
Na wewe ulikuwa unamtumia pesa afanyie nini?
Si hivyo, hiyo tu nilikuwa nimemwambia acha nikutumie hii pesa uweke kwa bank account isanyike huko, ile siku nitakuja tufungue kabisa, ama hata tunaweza nunua shamba kwanza. Hiyo hatua ya kujenga amepeleka mbio mbio, unaona? Tungenunua shamba kwanza tukaekae tungoje, eh? Ndio tujenge sasa baadaye. Sasa yeye alianzia kila kitu mbio mbio, mimi hata sielewi basi.
Sasa Fei, hawa wanataka pesa. Niliwaambia mimi saa hii hata kazi yangu hata kwanza wameniharibia. Unaona saa hii nimepigiwa simu sitaenda kazi juu ya wao. Unaona?
Sasa sikia huyu vile anaongea.
Kwa hivyo sisi hatuna maana kwako.
Hebu kwanza tuambie wewe mwanamke.
Si eti hamna maana, mnataka pesa lakini hiyo pesa haiko hapa. Sina pesa hapa venye niko
Iko wapi?
Iko
Iko wapi?
hivi.
wapi kwani?
Niliwaambia nilifanyia nini? Mbona mnataka nirudie rudie?
Kwani nyumba hata iko complete, kwani ulimaliza yote? Ulimaliza nayo pesa nayo yote?
Wanamaanisha like okay, kwa hivyo unamaanisha najua anamaanisha mjihesabu mtu wa mkono ama si ndio? Watu wa kujenga.
Hawa hawaezi hesabu, wanaona tu pesa.
Na si pia ulikuwa unafanya kazi, kwani hakuna kitu ulikuwa umeadd hapo? Ni pesa zangu tu zote ama?
Hiyo pesa yako ya miaka 6 inaweza nunua shamba ijenge na nyumba.
Inaweza vizuri na ibaki. Inaweza.
Nataka upige hiyo hesabu.
Nitapiga je mahesabu wakati wewe mwenyewe
Inaweza.
Si wewe uko na hizo.
haukunieleza?
Nilisikia mamaka anasema anataka kuchukua hatua, lakini mama nataka nikuambie hivi, chukua action.
Haukunieleza.
Hiyo yenye ulikuwa unataka kusema to take action, wewe fanya venye unataka kufanya.
Na usinilaumu.
Nikulaumu nini?
Usinilaumu nikichukua hatua.
Nikulaumu nini?
Maanake nataka pesa.
Usimwongeleshe basi mama vibaya hivyo vile unafikiria.
Hapana, sijamuongelesha vibaya. Sijamuongelesha vibaya.
Muongeleshe pia na heshima zake.
Yeye ndo anataka kunionyesha sasa eti yeye anataka kuchukua action.
Hii mambo yote ni wewe ulianza.
Unajua kitu ya kwanza,
Wewe kwanza, wewe mwanamke, huo mwanamke alikuwa na mtoto ile siku ni nani?
kitu ya kwa wewe sasa umeruka umeenda wait, wait.
Kama si huyo mwanamke, hii mambo yote ingetokea. Ingetokea.
Umeruka umeenda kwa mwanamke, tulikuwa tunaongelelea pesa hapa.
Kama si huyo mwanamke hata story ya pesa ingetokea, si ndio?
Umeniita.
Sasa huyo mwanamke ni nani kwanza wewe?
Sasa mwanamke yeye ndo alituma serikali ikuje kusimamisha hiyo shamba.
Nikuulize. Wacha wanashamba kwanza. Huyo mwanamke ni nani?
Sasa unaniuliza ni nani? We alikuambia ni nani yeye kwanza?
Si alisema yeye ni bibi yako ama?
Na mimi nilikuambia aje?
Mi sijui hata. Mtoto mwenyewe umemruka na mtoto ni wako. Sasa hizo
Juu tulizaa ukiwa, alizaa ukiwa Kenya, alizaa ukiwa ukajua ni wangu. Kwani si watu uzaa hapa nje? Kwani we wakati ulienda silika zako ziko na familia sahi? Watu wamezaa.
yaani mimi nimekaa huko hizo miaka zote nimekungoja, alafu unaniongelesha hivyo.
We juu mimi sikungoja. Mbona basi nikakukujia huko airport?
Basi kama ulikuwa unaningoja, huyu mwanamke wa mtoto ni nani?
Simujui.
Umjui mpaka saa hii?
Hapana, simujui.
Sawa, sawa mama.
Yes.
Mama, sasa utasemaje?
Mi hata hapa nachanganyikiwa kidogo.
Juu unaona venye wako kwa mtoto mara kwa pesa.
Naona kijana ameoa, ako na bibi na mtoto, hana pesa, nyumba sijui serikali, sijui nini. Sasa hata mimi nimechanganyikiwa.
Sasa John, serikali ikikataa na hiyo nyumba utafanyaje?
Sasa nitafanya nini? Unajua wewe Trish, wewe unakaa huku Kenya, si ndio? Unakumbuka hii wakati wa mafuriko. Hukuona nyumba zikikuchukuliwa, watu si wameenda hasara? Si hata mimi nitaandika hasara tu. Juu pia mimi pesa yangu iko hapo.
Sara ya pesa zangu wewe, usiniletee hebu.
Pesa yangu iko hapo. Eh?
Sasa mama utafanyaje? Juu unasikia venye anaongea.
Mi nataka pesa, si amesema tungoje. Acha tungoje, labda kuna mahali anajua atapata hizo pesa.
Kuna mahali utapata hiyo pesa?
Trish,
Amesema ana hapa na hayuko hapa, lakini
saa hii sina pesa.
Tungoje mpaka lini?
anajua tungoje.
Tukupe muda gani?
Sasa pia mimi unajua pia mimi nangoja nijue the way forward ya serikali.
Kwani pesa iko kwa building yenye ishaundwa ama?
Mukitaka pesa na mimi nitaenda tu nipige hesabu juu nitaenda sasa nitaanza kufuatilia hiyo kesi vizuri. Niende tu nijue venye serikali itaamua. Ikiamua kuturudishia na mimi nitachukua hiyo shamba na hiyo nyumba nitauza niwape pesa zenyu.
Ai,
Sasa hiyo ni process.
Na ikikataa?
Ikikataa sasa si tutaungua juu pia mimi nimeweka pesa yangu hapo.
ai. Pesa zako ama pesa za msichana yangu?
Pesa zetu. Hata yeye mwambia. Kwani mimi sikuwa nafanya kazi? Sikuwa nafanya kazi.
Alikuwa anafanya.
Alafu
Sasa tufanyeje?
sasa mamu, wewe utarudi ushago.
Sasa ndarudije?
Ulikuja aje?
Atarudi mkono tu.
Ndarudi mkono tupu? Na kuna wenye nyumbani wananingoja.
Sasa hapo
Kwani hata wewe unaweza furahia mamako akuje Nairobi afu arudi mkono tu?
mamangu hata pia nitamuita juu sasa umejaribu kunionyesha kama uko na wazazi.
Kwanza acha akuje. Acha akuje.
Eh? Juu
Naona hii mambo itaenda vizuri.
Akuje tujue huyo mwanamke mwenye amesema anajua kwenu.
sasa kama mumeamua wazazi hapo, si pia mimi nitaweka mzazi.
Ni heri akuje kwa sababu
Unajua nakuheshimu sana wewe.
Najua ana mama, mimi sitaki kukupoint.
Nakuheshimu sana wewe.
Sitaki kukupoint. Najua unaniheshimu na usinipoint juu na mimi niko na mama.
Nakuheshimu sana wewe.